Yes bwana, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV na mimi ndio yule kijana wako wa dhahabu kabisa, naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Leo nimekutana na dada hapa ambaye huyu bwana aliwahi kuolewa na mchungaji ambaye mchungaji huyo alikuwa anatumia nguvu za kishirikina katika namna ya ufanyaji wake wa kazi, na watu wakiamini kama ni mchungaji wa kweli, lakini alikuwa anatumia nguvu za giza, nguvu za waganga, na walikuwa wanaishi mpaka na nyoka joka katika chumba chao, na huyu ndiye ambaye alikuwa mke wa mchungaji huyo na ndiye ambao alikuwa ameushikilia utajiri wa huyo mchungaji. Ilikuwa vipi? Ungana nami katika hiki kisa kizito na cha kusisimua na cha kuogopesha kupitia dada yetu hapa, atatueleza kinagobaga mambo jinsi ambavyo yalivyokuwa yameenda. Dada, habari yako?
Salama.
Habari za hapa?
Nzuri.
Wakati unaniambia kwamba ulikuwaga mama mchungaji, lakini mchungaji yule alikuwa kidogo anafanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu na alikuwa anakutumia wewe katika kupata masharti yake na kufanya maslahi yake binafsi. Nilishtuka kidogo. Wakati mwingine nasikia tu hizi kama story kwamba kuna vitu vinaendelea hivi kwenye nyumba za ibada na nini, lakini kumbe vitu hivi ni kweli.
Ndiyo, ni kweli. Kifupi hapo nyuma mimi mwanzo maisha yangu mimi baba yangu kwanza alikuwa ni kwaya master, na mimi nikawa navutiwa na uimbaji wa kwaya. Kwa hiyo umri ulivyozidi kwenda na mimi nikajiunga na kwaya ambayo alikuwa anafundisha baba yangu. Ndicho nilikuwa naishi Mwanza pale Mkuyuni, ndio nyumbani kule. Miaka ilivyozidi kwenda alikuja bwana mmoja kutoka Mbeya, sehemu moja inaitwa Ifumbo. Alikuwa ni mchungaji, kwa sababu makongamano ya dini haya tunakutana madhehebu, akaja kutembelea kule. Sasa alipofika kule akawa anahitaji mke wa kuoa, moja moja akawa amenilenga mimi.
Okay. Katika tu harakati hizo za dini tuseme, wakati huo huko Mwanza.
Ndio. Basi kafanya taratibu zote mpaka akakamilisha, akawa amenioa, akanichukua mpaka tukaanza maisha, tukaenda Mbeya kule sehemu moja inaitwa Ifumbo. Alikuwa na kanisa lake dogo tu na waumini walikuwa ni wachache sana. Kwa siku anaweza wakaja hata 8 sana wakizidi, yani 15 walikuwa wafiki.
Yani ibada ya Jumapili inakuwa watu 8, watu 10.
Ehe, kwa sababu ndo kwanza alikuwa ameanza.
Alikuwa ameanza huduma.
Ndio.
Maisha ya pale Mbeya yalikuwaje? Maisha yake ama maisha yenu kwa ujumla baada ya kuenda pale Mbeya kama mke sasa rasmi wa huyo mchungaji, kulikuwa kuna maisha gani pale nyumbani?
Maisha ya pale nyumbani yalikuwa ni hali duni sana, kwa sababu yeye kazi kubwa alikuwa anaitegemea ndo ile ya utumishi. Kwa hiyo sana alikuwa anategemea kama ni sadaka. Sema na mimi mwenyewe ndo nilikuwa najishughulisha shughulisha na vilimo na kuingia ingia huko migodini kule, tunaenda tunatafuta mawe kule. Tunaenda Kalashani, kuna sehemu moja inaitwa Kalashani, tunaenda tunasaga mawe yale, tunapata dhahabu zile, tunaenda tunauza, tunasaidiana maisha. Ndio, sasa Ndio.
Kwa mlianza kuishi pale kama mke na mume.
Kadri miaka ilivyozidi kwenda nikawa nimepata mtoto mmoja. Ehe, mtoto wangu wa kwanza alikuwa wa kiume. Mmoja kuna rafiki yake mmoja alikuja, alidai kwamba walisoma wote, yeye alikuwa anaishi Arusha. Alivyokuja yule bwana, hao walikutana tu, walikuwa wamepotezana kwa muda mrefu. Akawa amekuja naye mpaka pale nyumbani. Sababu kwanza kule nyumba zenyewe ndo tulikuwa tumeanza maisha, nyumba yenyewe kwa udongo. Akawa anamcheka, wewe rafiki yangu tumesoma wote. Wewe mbona unatuongoza darasani sasa hivi kwenye maisha wewe umekuamkia kwa sababu gani? Wakawa wanapiga stori zao pale.
Rafiki yake naye alikuwa ni mtu wa dini.
Ndio, alikuwa mtu wa dini.
Mchungaji.
Ndio. Akamwambia mimi na kanisa kubwa tu sasa hivi niko Moshi huko. Akamwambia nipe siri ya mafanikio yako. Wewe twende ukanitembelee nyumbani kule, utaona kanisa langu, utafanikiwa tu, au kama vipi mimi nikukopesha hata msingi uje ujenge kanisa kubwa tu hapa la waumini. Sasa mambo mengine walioyaongea mimi sikuyafahamu kwa kweli. Baada ya wiki mume wangu mimi akaniaga, akaniambia mimi nasafiri naondoka na rafiki yangu. Nikamwambia hali ya hapa nyumbani unaifahamu, na vipi huduma kanisani? Akaniambia utaliongoza kanisa ukiwa kama mama mchungaji, nasafiri ila sitochelewa kurudi Kama ni wiki au wiki mbili hivi nitakuwa nimesharudi.
Akiwa sasa anaenda na rafiki yake huyo ama anaenda kwenye mizunguko yake mingine ya harakati za kutangaza dini?
Alivodai yeye wakati anaondoka, alisema kuna kongamano, anaondoka nayo rafiki yake, wanaanzia Mbeya mjini afu atafika mpaka nyumbani kwa hiyo rafiki yake ambako ni Arusha. Ndio. Alivyoondoka alisema kati ya wiki au wiki mbili, lakini ilipita huo muda. Nimekaa nampigia simu tunawasiliana. Akaja kama mwezi hivi umepita. Sikio nimekaa nashangaa mtu kanitumia 100,000. Nipo nyumbani akanipigia simu. Kwanza iliingia tu message, nikaa nimeidharau. Akanipigia. Kuna hela hapo nimekutumia kidogo umeiona? Yani yeye anaita kidogo.
100,000.
Ehe, wakati hapo mwanzo mimi nilikuwa nikienda nikisaga mawe nikipata labda 20,000, cha kwanza ananiambia kimbilia nenda kanunue debe la mahindi, kwa sababu kwa kule Ifumbo ukienda dukani hamna, hawapimi unga dukani. Wewe unaenda mashineni unasagisha unga, ukienda sokoni ni mchele labda maharage, mboga kama hivyo.
Yaani dukani ununue unga moja kwa moja.
Ndio.
Yaani lazima ununue mahindi ndio ukayasage upate unga.
Ndio. Kwa mkoa wa kule Mbeya. Nikamwambia ngoja niangalie, akawa amekata simu. Naangalia simu, na hesabu zile sifuri mara mbili mbili. Hii 10,000, 1,000, hizi sifuri zingine. Nikamwita jirani yangu mmoja, nikamwambia mnisaidie kusoma hii message. Akaniambia hiyo 105,000 mbona? Nikamwambia haya sawa, asante. Kwa sababu leo umepata 100,000, sijui nani alokosea namba hiyo. Nikamwambia wewe nenda bwana, kwa unajua tena mambo ya wanawake. Basi nikampigia simu. We bwana vipi? Nimekutumia kiasi kidogo hicho. Nipo huku Arusha, huku naendeleza mambo yangu ya dini, lakini nimeingia tena na mimi machimbo huku. Nikamwambia basi sawa, hamna shida, yote ni utafutaji tu. Ndio maana leo umeita ila kidogo. Akaniambia na bado zitakuja zaidi ya hizo. Nikamwambia basi sawa. Maisha yakawa yanaenda hivyo, akapiga kama miezi mitatu hivi. Mimi huku naenda sasa, mimi huku naendelea kutumikia pale kanisani nikiwa kama mama mchungaji. Nikawa shangaa waumini wanaanza kuongezeka pale kanisani. Kadri siku zinavyozidi kwenda waumini wanafanya nini? Mpaka kanisa sasa likawa dogo, kwa sababu kanisa lilikuwa viti vyenyewe tulikuwa tumeweka mabenchi tu. Sasa alivyorudi baada ya miezi mitatu, amerudi shangaa kaja na mizawadi nguo za
Yaani amebadilika.
Kasema kweli Arusha imekupenda, mambo ya mgodini haya. Nikamwambia kwani huku kwetu hamna mgodi, mbona machimbo yapo? Ah, ujue sehemu ulokulia na sehemu ngeni ikikupenda ni tofauti. Nikamwambia sawa, upepo wa kule umekukubali, basi uende tena. Nikawa namtania. Akasema ah, nitaenda lakini inabidi twende wote. Nikamwambia sawa, na kanisa letu kwanza hapa inabidi niliongeze kanisa. Nikamwambia na waumini pia kanisani wameongezeka. Sema sawa. Sasa usiku mimi nimetenga chakula cha usiku pale. Akaniambia kuna kitu nataka nikwambie. Nikamwambia kitu gani? Ngoja kwanza mtoto alale. Tumekula chakula, mtoto akawa ameenda zake kulala. Hapo alikuwa ameanza darasa la kwanza. Nikamwambia aende kulala kwa ajili kesho shule. Nikamwambia basi si uniambie hicho kitu. Vipi nikikwambia utakubali? Nikamwambia mbona sasa wewe mwenyewe unaniambia mwenyewe afu unajishtukia mwenyewe? Kama unaniambia wewe niambie tu hicho kitu. Basi tufanye kesho. Kwanza natamani Jumapili ifike haraka nikawasalimia waumini wangu. Yalirudi siku ya Jumatatu. Nikamwambia lakini siku na ibada Jumanne. Akasema Jumanne kwanza ndo nzuri sana hiyo. Sasa mimi sikumuelewa kamaanisha nini. Jumanne ndo nzuri sana. Yeye si ibada ya Jumanne bwana. Na vijana si watakuwa wengi pale kanisani, si unajua ibada ya Jumanne ni ibada ya vijana. Ijumaa si ndo ibada ya kina mama. Nikamwambia sawa. Nikasema mbona akasema ibada ya Jumanne itakuwa nzuri na kuna kitu anataka kuniambia. Akaa kama kaniweka njia panda, lakini sikujaji sana, kama nimeachana naye. Hivi fika Jumanne mwenzangu kaamka na shamla shamla mpaka mazingira pale nyumbani tena, naona mwenzangu akiamka leo kwanza, leo hamna kupika chai humu ndani, nenda kununua supu. Sema mwenzetu kweli umerudi vizuri. Kwanza akaniambia kuna zawadi nataka nikupe nyingine, nataka kuna hela nikupe uzihifadhi. Nikamwambia hizo hela za kuweka mimi hela kiasi gani? Nimezoea kushika 10,000 10,000 vya mawe huko, 20,000 sasa nimezidi 50. Akaniambia 50 hiyo ukiongeza na sifuri zingine. Nikamwambia 500,000. Ah, 500,000 ukiongeza tena sifuri 5,000,000. Basi mimi nitakupa 10,000,000.
Hizo tu uhifadhi.
10,000,000? Ndio.
Ametoka migodini miezi mitatu tu.
Mitatu hiyo. Nikamwambia mimi nimezoea kushika 1,000, 5,000, 10,000. Mimi mwisho wangu sana nikipata mawe mengi 50,000. Wewe umeniambia niongeze sifuri. 500,000 mara shilingi ngapi? 5,000,000. Wewe umesema unanipa shilingi ngapi? Mimi nakupa 10,000,000. Kaambia haya nitaona hizo 10,000,000. Au nikupe usiku huu? Ah, akaniambia au nikupe muda huu, ilikuwa Jumanne hiyo. Nikamwambia mimi najua unanitania bwana. Hamna, sikutanii. Ngoja nitakupa baadaye. Kaambia basi sawa. Tumekaa pale, nimepika chakula cha mchana tumekula. Kaambia sasa unipe hiyo 10,000,000 na hamu ya kuiona hiyo 10,000,000. Kaniambia usiwe na wasiwasi. Mimi nitakupa tu.
Wewe bado huamini yani kama anaweza katoa hizo.
Ehe. Kaniambia usijali. Mimi nitakupa tu. Wewe si upo, wewe si mke wangu bwana. Mimi nitakupa tu. Kwanza inabidi ukamtumie mzee hata 100,000, ambaye ni babangu mimi. Kaambia yeye kweli Arusha nzuri. Ah, sio uzuri tu na kuna mengine zaidi. Kaambia sawa. Akanipa pale kama 100,000 hivi, kaniambia kawatumia wazee wako nyumbani. Yaani alikuwa anatoa laki laki tu, laki laki. Ila matumizi kaniambia nenda mashineni kasagishe unga madebe matatu. Nenda kachukue ndoo ngapi 5 za mchele kwa kule Ifumbo, huku tunaita kilo 1. Ila wenyewe wanaita ndonya.
Kilo inaitwa ndonyo.
Yaani ukienda sokoni mzani unakuta buchani tu. Kwa hiyo mchele unapimia kwenye vibakuli hivi. Hata maharage hivyo. Kaambia basi sawa. Nikamwambia sasa wewe unga mbona mwingi debe 3 alafu mchele kidogo, wakati unajua mwanao anapenda ubwabwa. Kaniambia hela mimi nimeshakukabidhi utajua mwenyewe. Kaambia sawa. Jioni tumeenda ibadani tumerudi. Tumefika ibadani au waumini tu kwanza ile kumuona ni kama wameona lulu au kama yani sijui nitolee mfano gani. Tukirudi kwa mkoa wa Shinyanga hivi wale wanaochimba almasi wale. Mtu ndio ushasota mwaka mzima. Sikupata hata almasi kadogo tukakuingizia hata 1,000,000 jinsi unavyoshangilia vile. Basi ndo walivyomuona ilikuwa kama vile. Mchungaji Kahesia, Mchungaji Kahesia alikuwa anaitwa David Kahesia. Mchungaji Kahesia, Mchungaji Kahesia. Nikamwambia huyu kweli mchungaji huyu mgodi huu, mgodi umetema. Ndio. Sasa walivyomuona pale wamemchangamkia za siku za huko nini, kwa wanasalimiana pale. Watu wakawa ni wengi pale kanisani mpaka sasa siku ikabidi watu wasalie nje tena. Kwa baada ya kuwa tunasalia kanisani kwa tunasalia nje. Ikabidi pale pabomolewe. Mchungaji karudi tena, kanisa limejengwa. Kajenga tu kanisa kama kwa watu wa mikoani nikisema la slope mtu ananielewa. Yani kama nyumba ya slope.
Liko la namna gani?
Hizi nyumba za bati za slope, za tofali za kuchoma.
Okay.
Ehe. Basi akawa amejenga pale kanisa. Akawa ananiambia inabidi na wazee kule tuwajengee nyumba nyingine. Nikamwambia mbona mzee wangu ana nyumba? Inabidi tuwajengee nyumba nyingine. Nikamwambia lakini mbona unayafanya haya yote? Sasa siku hiyo ndo akaniambia ukweli.
Baada ya ibada.
Siku hiyo ishapita, siku nyingine akaniambia bwana, mke wangu, tulikuwa wawili tu, mtoto kaenda kucheza, ilikuwa Jumamosi. Bwana, mke wangu, mimi nilivyoenda kule kwa rafiki yangu, rafiki yangu ana mafanikio makubwa sana. Na kaniambia yeye mafanikio yake kayapata sehemu fulani. Nikamuuliza sehemu hiyo kwa nani? Akaniambia kuna mganga mmoja yupo huko Arusha. Nikamwambia kumbe umeenda kwa mganga sio kwenye mgodi. Akaniambia mimi sijaenda mgodini, nilikuwa kwa rafiki yangu na hizi hela zote mimi nimepewa na rafiki yangu, lakini alinipeleka kwa huyo mganga. Yule mganga akaniambia niende na mke wangu, ndio maana nimekushirikisha. Nikamwambia mimi na masuala ya waganga sitaki. Nikaa nimenyanyuka pale. Nimeingia chumbani kanifuata. Kaniambia ni mafanikio yetu wote. Nikamwambia mimi siwezi. Nikahama nikaenda kulala na mtoto chumbani kwake. Nipambazuka asubuhi ananisemesha mi kimya kwa sababu Mimi nilikuwa namwamini sana Mungu.
Na yeye ndo baba mchungaji, lakini anakusisitiza juu ya mganga.
Natoka ndio. Na mimi toka nakuwa najitambua, babangu ni kwaya master. Mimi nimebatizwa, nipo kanisani mpaka nikaingia kwenye kwaya mpaka kunipata yeye. Nikamwambia leo nipeleke kwa mganga. Mimi hata nilikuwa nikiumwa mimi napelekwa hospitali, sija kupelekwa kwa mganga. Kwa nini leo nipeleke kwa mganga?
Hujawahi kwenda kwa mganga kabisa tangia uzaliwe?
Nilikuwa sijawahi hata.
Na leo anakuletea habari za uganga na ni mchungaji.
Ndio. Basi nikawa nimekataa. Kadri siku zinavyozidi kwenda, na yule rafiki yake akawa anamsumbua, yule rafiki yake akawa anamtumia hela, na mimi huku tena si unajua wanawake sisi mwalimu wetu na kipofu tulivyokuwa wadhaifu. Mara leo kakuletea kinguo hiki, mara leo kafanya hivi, mara kawatumia wazazi wako hela hii. Nikasema labda nikienda, nikamuuliza huko tunapoenda hamna masharti yoyote? Hakuna masharti yoyote. Kaambia basi sawa.
Kilichokuwa kwanza kinakuogopesha kwenda kwa mganga ama kinachokufanya ukatae ni kwamba una hofu zaidi ya Mungu, ama ulikuwa unaogopa hayo masharti ambayo pengine yalikuwa unayasikia sikia?
Kikubwa nilikuwa na hofu ya Mungu, sababu huyo mganga mwenyewe, wapo waganga ambao wanasaidia kweli, ambao wanamtegemea Mungu, ila wapo wale waganga ambao kama hapa ndo nachoenda kukiongelea sasa. Ehe. Au waganga ambao naenda kumuongelea mimi hapa ndo hicho kilichonikuta mimi. Tukafunga safari.
Kubali.
Nikakubali. Nimefika mpaka kule. Kuna sehemu moja inaitwa Maji ya Chai pale ya Moshi, ndo alipokuwa huyo rafiki yake. Tumetoka pale tukaingia kijiji kimoja hivi kinaitwa Rombo, ndo alikuwa huko huyo mganga. Na eneo lake ni kubwa kwa hapa tulipo, kwa wenyeji wa hapa Kivule, maana sasa hivi nipo Kivule hapa. Niseme kwa hapa tupo hapa kwa hapa CCM tuseme mpaka kwa mama na Mkapa kule, shule ya St. Mary Mkapa kule. St. Vale pale. Yaani ilo eneo ni anaishi huyo mzee yeye na mke wake tu na watu wazima kweli kweli. Nimefika kule kwanza nikaanza kuogopa. Huko kumezungukwa migomba tu, ndege.
Mpo na wewe rafiki yake sasa huko wewe na mume wako.
Tumeenda watu watatu. Tulienda watu watatu. Tulivyofika pale yule rafiki yake hakulala. Akaniambia, shemeji, mimi nimewafikisha, mimi naondoka. Wenyeji wenu hawa hapa. Yule mzee akaniangalia, akaniambiaje, binti, hongera sana. Grace, kwanza una nyota ya ukombozi. Nikamuuliza mzee, jina langu umelijuaje? Toka mnafunga safari mimi ujue wenu mimi nishaufahamu. Kaambia haya, karibuni. Tumefika pale kwa mishale kama ya saa 11, tumeandaliwa chakula pale. Mara tulipofika ile shemeji hata kukaa kukaa. Yeye kasalimia tu akaondoka. Tumeandaliwa chakula.
Muonekano wake mganga ukoje? Ni kwamba anavaa tu kawaida hivi ama kuna namna labda yuko tofauti na watu wengine?
Alikuwa amevaa tu kawaida, lakini umri ulikuwa umeenda sana. Ni mke wake mpaka wanatembelea fimbo kabisa. Sasa nikawa najiuliza, hawa mume wangu alirudi na hela kama zote. Sasa mganga amekuja kukaa huku mapolini, kijumba chenyewe hiki. Mbona nimepita nyumba nzuri tu huko mjini kama stendi kule Moshi mjini. Yeye kwa nini anakaa sehemu kama hii? Namuuliza mume wangu. Akaniambia hao wanaishi hivi kwa sababu hawataki kujionyesha. Hapa wapo kikazi, ila yani hapa ni kazini, wana mazingira yao mengine huko ya maisha mengine. Na maana wana miji yao huko, wana watoto.
Hapa ni kama ofisi.
Pale ni kama ofisini. Kaambia sawa. Kaambia sasa tiba zenu zitaanza saa 8 usiku. Saa 8 usiku tena? Mwanaume sasa inabidi sana nituliza tuliza mimi niwe mpole. Maana tena nishaanza kumwambia bwana kama vipi mimi sitaki tena. Swala yenyewe ndio ya kwanza kupolina. Akaniambia sasa, yule mzee akanitishia, unaona hapa ulipo huwezi ukavuka hapa sisi tulipo mpaka mimi ndo niwashike mkono niwatoe. Ukisema utoroke hapa utazunguka humu humu, utazunguka humu humu, kwanza utakutana na vitu vya ajabu.
Yaani huwezi kutoka.
Sikumuamini, sikumuamini. Akasema namuamini Mungu mimi tatoka tu. Kweli Nikakaa nikavizia. Muda huo hapo namwaza mwanangu tumemwacha kwa jirani. Nilimwomba jirani tena nilimuongopea. Nilimwambia tunaenda msibani. Akawa amekubali kubaki na mtoto. Nimefika nimeangalia simu yangu saa kwanza, mnara wenyewe kule hausomi. Angalia saa hivi saa 6. Kusema nimebaki masaa 2 hapa natoroka. Sibebi cha kibegi, sibebi cha nini. Nikachukua tu simu yangu ile, nika nimeingiza kwenye blazia hivi kwa ndani. Nikanyanyuka taratibu. Kweli alichokiongea yule mganga, nimetoka. Nimezunguka, nimezunguka dakika za mwisho nikakutana tu na linyani, sijui linyani kama lizee limekaa linaniangalia tu ngwi.
Kwenye huo huo
Umo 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 ndani umo kwenye tuseme kama mimi naita msitu tu, maana migomba kote, kijumba kiko katikati tu. Sema unyani mdau anafanya nini? Katulia tu. Nikasema ngoja tena nipite kwa hivi. Nimezunguka nimezunguka nikakuta moto unawaka. Nikasema ngoja nirudi nyumbani pale kwa yule mzee, nikasema hamna. Ngoja nijaribu tena. Kwani tuliingilia wapi? Nazunguka nazunguka naangalia mbele. Naona ziwa Victoria. Kati ziwa Victoria liko Mwanza na mawe kabisa yale lile jiwe kubwa lile pale Mwanza pale ziwani.
Yaani kama uko Mwanza.
Nikasema ngoja nirudi hatua mbili nyuma, ile narudi hatua mbili nyuma nageuka nyumba ile pale naiona yule mzee, nikasema kweli nimefeli. Nikarudi ile narudi mlango wa kuingilia kile chumba ambacho tumekabidhiwa sisi, nikamkuta yule mzee. Akaniambia mpaka umetoka huko mpaka kufika hapa. Hapo huwezi kutoka bila ruhusa yangu. Si nilikwambia huwezi kutoka? Umekutana na nini? Nikawa nimenyamaza kimya. Akaniambia ingia ndani ulale, muda ukifika nitawaamsha. Sema sasa hapa kisikia mtoto kutolewa kafara ndo haya, kisikia baba kuchukuliwa ndo haya.
Mzee alikuwa na maajabu. Yaani ukiingia kwenye hiyo imani utoki ovyo.
Ndio nimeingia ndani natetemeka. Cha kwanza tukaambiwa alivyokuja, chukueni, vueni nguo zenu zote, ipo yeye na mke wake. Naambia sasa nivue nguo na nyie mpo hapo hapo. Vueni nguo zote wawili. Mwanaume akavua akabaki vile vile. Baba mchungaji. Sema mchungaji leo sasa.
Yaani baba mchungaji alivua bila kusita wala kuona haya.
Ndio. Nikamuuliza mganga, na wewe babu unavua? Akasema sisi hatuvui nguo, mnavua nyie, si ndio wenye shida. Basi baba mchungaji ananiambia, bwana mvua bwana, muda unazidi kwenda. Tunaambiwa ikishafika saa 9 kamili zoezi linaahirishwa mpaka kesho. Vua basi twende. Nikavua nguo. Ah, twendeni. Kujua tunapelekwa wapi. Tumeenda, yule mzee yuko mbele, sisi tuko katikati, mke wake yupo nyuma. Tumeenda tumepelekwa makaburini. Tumeingia katikati ya makaburi, kuna kaburi moja kalikuta pale ambalo lilikuwa ni jipya, sijui ilikuwa na siku 2 sijui 3, bado jipya jipya. Ndo akasema inabidi mfanye mapenzi hapa juu.
Kwenye mapenzi kwenye makaburi.
Ndio, afu juu ya kaburi. Na wenyewe akiwepo pale pale, mwanaume kasimama huku, mwanamke wake kasimama huku, sisi sasa tulale pale katikati.
Yaani amesimama huku kwenye mbavu zile za kaburi au kwenye kichwa na miguu.
Huku mbavuni huku.
Kwa hiyo huyo babu na mke wake wote ni waganga. Ama anamtumia mke wake kwenye uganga.
Mimi nahisi yule babu naye alikuwa anatumia nyota ya mke wake, kwa sababu baada ya kuja kujua yule mume wangu mimi alikuwa anatumia nyota yangu mimi, ndo sababu mpaka tukaja tukaachana na yule mchungaji yule.
Kwa mkaamrishwa sasa wewe na mchungaji mfanye mapenzi kwenye kaburi hilo.
Ndio, kuna dawa alitupa kwanza.
Ilikuwaje?
Alituambia tupasue mayai visa pale mawili, mi moja na mchungaji moja, afu kuna maji ambayo tulienda nayo akatuambia tujimwagie kidogo kidogo, mengine yabaki. Tukishamaliza kufanya mapenzi yanayobaki tunaoga tena maji ambayo yatakuwa yamebaki. Kweli tulifanya hivyo. Baada ya hapo alituambia tufumbeni macho. Tulivyofumba macho, baadaye tukasikia sauti fumbueni. Tulivyofumbua tukajikuta tumesharudi pale nyumbani kwake.
Ilikuwa rahisi kiasi gani kufanya mapenzi pale juu ya kaburi usiku kama hivyo na wakiwa wanawatazama? Tayari wewe ulikuwa umeshaingiwa na ile roho kwamba liwalo na liwe, Ama ulikuwa unafanya tu kwa kulazimishwa?
Yaani pale nilikuwa nafanya ili mradi tu yaishe, kwa sababu tayari sina jinsi tena, kwa sababu nilijaribu kutoroka ikashindikana, nikarudi pale pale. Kwa hiyo basi yani ilikuwa ni mtihani mkubwa sana, lakini ndio hivyo tena.
Lakini yeye mchungaji alikuwa anaonekana yuko sawa tu na kuchangamkia hiyo fursa.
Ndio, yeye alikuwa sawa tu, hata tulivyorudi, tulivyopeperushwa, sijui tuliyayushwa kule, maana tuliambiwa tufumbeni macho, kufumbua tumeshafika. Tukaambiwa sasa hapa mmerudi, kesho kila mmoja atalala chumba chake, leo rudini mlale wote. Tukalala wote mpaka asubuhi. Tumeamka asubuhi tukaanza kupewa pewa midawa pale, tukatwanga twanga midawa, mara ya kunywa, mengine ya kuoga. Kuna hii ya kuoga mara saa 7 sijui, mara hii ya kuoga saa 10, kuna masaa fulani saa 5 unaoga saa 5, saa 11 ya jioni, masaa hayo ambayo hayagawanyiki.